Nakwambia Zuchu management saizi nambana kwenye mahusiano yangu mimi na yeye, huenda inampangia kitu fulani, lakini nina imani ataenda, atagota sehemu, atarudi. Mimi ndo Mr. Pimbi.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Leo ikiwa ni siku tulivu sana, tumeamua kumtembelea ndugu yetu Mr. Pimbi. As you know, Mr. Pimbi amekuwa na mambo mengi sana ambayo bila shaka ukiyasikia yatakuvutia, yatakufurahisha na yatakuelimisha zaidi. Blaza, mambo vipi?
I say tunamshukuru Mungu, kila kitu kiko poa.
Maisha yanaendeje kwa upande wako?
Maisha alhamdulillah, japo corona imeingia hapa katikati, lakini tunamshukuru Mungu na tunamuomba Mungu ili janga lituondoke.
Ukiwa kama mtu ambaye upo kwenye tasnia, unatumia vipi nafasi yako kuielimisha jamii katika kipindi hiki cha kujikinga na coronavirus?
Unajua tunatumia kwa njia tofauti tofauti. Sisi tuna mitandao ya kijamii. Tuna mitandao ya kijamii ambayo tuna followers wengi, lakini pia tuna akaunti zetu za ambazo zingine za social networks. Kwa hiyo tunatumia akaunti zetu za mitandao ya kijamii kuwaelimisha wananchi wenzetu juu ya tahadhari juu ya virusi vya corona. Kwa hiyo hiyo ndio njia ambayo kwa sasa tunaitumia.
Kwa upande wako wewe, coronavirus imeathiri vipi kazi zako ama uchumi wako kiujumla?
Imeathiri. Kwa mfano nilikuwa na tamthilia yangu inaruka Star TV, umeelewa, na season 1 imeisha, lakini tumeshindwa kuendelea kushuti na season 2 kwa sababu ya ili tatizo. Kwa hiyo unaweza ukaona hicho ni kipato tayari. Hata kama utasubiri kisogezwe mbele, lakini pesa unayoipata leo ni tofauti na unayoipata kesho. Kwa hiyo lengo letu ilikuwa ni kuifanya hii kazi haraka iwezekanavyo, lakini ndio hivyo, imebidi tusubiri kwanza kuangalia hali itakuwaje. Kwa hiyo hiyo ni athari kubwa sana katika kazi, lakini pia sasa hivi hatuwezi kushuti kazi aina yoyote kwa sababu kazi zetu sisi ni bora nyinyi, lakini kazi zetu sisi zinahitaji mkusanyiko wa watu wengi. Umeelewa? Tunakaa kambi watu zaidi ya 30, 40, 50 mpaka 100. Kwa hiyo huwezi kuwaweka watu kambi, maanake serikali na watu wa afya wamekataza mikusanyiko. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo ni athari kubwa sana.
Hivi kuna tofauti gani kati ya kazi ambazo unazifanya kama tamthilia na kazi ambazo zinakuwa ni clip fupi fupi hizi ambazo zinakuwa kwenye YouTube, sometime kwenye Instagram? Hizo kazi mbili tofauti ni upi kwenye manufaa?
Kwenye manufaa kuna utofauti kidogo. Tamthilia ni kazi ambayo inakupa manufaa ya papo kwa papo, kwamba nimemaliza kutengeneza tamthilia yangu, sasa nampelekea labda TV station fulani au mmiliki wa kingamuzi fulani. Maana yake ni kwamba nampa, ananipa pesa, nampa haki ya kuonyesha, then narudi naendelea na shughuli zangu. Lakini kwenye clip unafanya bila kutegemea malipo. Isipokuwa kinachotusaidia kwenye clip ni kwamba tunapata matangazo kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini pia faida nyingine ni kwamba unakuwa up to date. Up to date maana yake ni kwamba badala tamthilia ni kitu ambacho kinaenda kinaisha, lakini clip ni kitu ambacho hakiishi. Kwa hiyo unakusanya, unakuwa unaendelea kuwakusanya mashabiki, lakini pia unaendelea kuwatunza wale mashabiki uliokuwa nao, na wale ambao sio mashabiki zako unajaribu kuwavuta na kuwashawishi wawe mashabiki zako. Kwa hiyo hiyo ndo faida ya hizi clip za mitandaoni. Umeelewa? Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, lakini pia na zenyewe zina faida. Tunapata, ukisikia fulani amekuwa ambassador wa kampuni fulani, maanake unaweza kukuta clip za mitandaoni zinawasaidia watu. Tunaona watu wengi sana wanafanikiwa kwa sababu ya clip za mitandaoni. Kwa hiyo zina faida kubwa sana, ingawa faida yake sio ya papo kwa papo, inahitaji subira kidogo.
Hivi ni madili mangapi ambayo unakumbuka uliyapata ukasema yes, brand ya Mr. Pimbi imetumika vizuri?
Nimeshafanya tangazo la Biko, nimeshafanya tangazo la Tecno. Hata ukiingia YouTube utaona matangazo hayo nayoyasema. Lakini kuna shows nazipata. Very soon, sema ni tatizo tu la corona limeingia, lakini kuna mtu ambaye yuko Marekani, yeye mara nyingi huwa anaandaa show za watu wa Bongo kwenda Marekani kufanya show. Tayari kwa ameshanipa mwaliko na tulikuwa tumeshaelewana kila kitu. Kwa hiyo tatizo limetokea hili, hatuwezi kwenda Marekani. Lakini pia tuna mshikaji wetu ambaye ni Mbongo, yuko hapa hapa. Pia alinialika South Africa kwa ajili ya kufanya show. Tunajikuta hatuwezi kufanya show kwa sababu ya hili tatizo la corona. Lakini tuna imani baada ya tatizo kuisha Tutaweza kufanya show hizo ambazo zimekuwa suspended. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kwangu mimi hizi show nilizozipata za nje zote ni mwaliko kutokana na clip za mitandaoni. Kwa hiyo lakini pia nafanya show za mikoani, show za mikoani tunafanya. Ni clip za mitandaoni zinatusaidia. Kwa sababu unajua sio kila mtu anakaa kwenye TV station. Umeelewa? Sio kila mtu. Kwa hiyo sio kila mtu yupo kwenye YouTube, yupo kwenye Insta. No. Unapo hizi clip za mitandaoni zinasaidia hata yule mtu ambaye yuko kwenye WhatsApp anapata, yupo kwenye Instagram anapata, yupo kwenye YouTube anapata. Kwa hiyo ndio urahisi, watu wenye kompyuta wanaobanibani wanaorushiana kwenye flash wanapata, wanawarushia watu. Kwa hiyo unaweza ukaona hizi clip zilivyokuwa na faida kubwa sana kwenye kutanua hata ukubwa wa jina la mtu.
Vipi uwajulishe watu umerudiana na mke wako?
Kwa nini nirudiane naye? Ukishaachana na mtu it's better kuachana naye moja kwa moja.
Kuna kusamehe na kurudisha penzi.
Sasa kwa nini mliachana? Maana yake hukuwa na msimamo. Katika vitu ambavyo mimi navizingatia ni msimamo. Nikiamua kuacha nimeacha. Siwezi kurudi tena nyuma.
Lakini mtu anaweza akawa alikosea sehemu fulani na kipindi ambacho mmeachana huenda akawa amejifunza zaidi, hata akirudi kwako anaweza akajirekebisha kabisa. Hii kwako wewe imekaa vipi?
Binafsi naamini kuna makosa ambayo hayanipasi kumwacha mke wangu, ambayo tunaweza tukakanyana wenyewe ndani kwa ndani, ikishindikana tutaitana wazazi na ndugu, tutakaa, umeelewa, tutaenda kwa washauri. Lakini ukiona mpaka watu mmefikia hatua kuachana, maana yake ni tatizo kubwa. Kwa hiyo mimi siwezi kurudiana naye kwa tatizo hili ambalo lilijitokeza. Haiwezi kutokea.
Labda tukiachana na tatizo ambalo lilitokea kwa upande wako wewe, huwa ni matatizo gani ambayo yakitokea inakuwa ni ngumu kabisa kumsamehe mtu hasa kwenye mahusiano?
Kwanza ni cheating ya dharau. Lakini cheating ya dharau, alafu kitu kingine ni discipline, nidhamu. Umeelewa? Kwa sababu sisi ni watu ambao tunafahamika, sisi ni watu ambao tumepokelewa na jamii. So once mke wako anapofanya vitu vya ajabu katika jamii, manake ni kwamba hata image yako anaiweka vibaya, hata image yako katika jamii inasomeka vibaya. Kwa hiyo anaitengeneza, anaibomoa brand kwa kifupi. Kwa hiyo mwanamke kwanza, kitu cha kwanza aniheshimu, lakini pia cheating ya dharau ni vitu ambavyo vinaweza vikapelekea mimi na yeye kuachana. Nidhamu mbovu, cheating ya dharau.
Kuna cheating ya dharau na kuna cheating ya kawaida.
Yeah.
Utofauti ni upi?
Cheating ya kawaida as human being, tukizungumza ukweli, hamwezi kufika miaka 60 kwenye ndoa bila mmoja wapo kucheat. Yaani haiwezekani tukizungumza uhalisia. Hamwezi kuzeeka mpaka mnafika miaka 60 70, hakuna ambaye ameshawahi kusaliti, haiwezekani. Isipokuwa kuna ule usaliti wa bahati mbaya. Umeelewa? Umesafiri, umekaa muda mrefu, unahitaji huduma, mwenzako yuko mbali na wewe upo kikazi. Utafanya nini? Lazima utachiti. Na mwenzako labda na yeye, wewe umesafiri, yeye yuko peke yake muda mrefu, ni mwanamke amekamilika. Umeelewa? Ana hisia. Kwa hiyo kuna ile lazima atahitaji huduma. Kwa hiyo atajikuta anafanya kitu kama hicho kwa sababu, umeelewa? Kwa hiyo vitu kama hivi ni rahisi sana kumsamehe mtu. Umeelewa? Lakini kuna ile cheating pia ya bahati mbaya imemtokea mtu mwenyewe, ukiangalia unaona kabisa mke wangu hapa alifanya, lakini ni bahati mbaya. Hivyo ni vitu ambavyo kwangu navisamehe. Out of that siwezi kusamehe.
Okay, huyu ni Mr. Pimbi, anaendelea kutililika mwendo wa ngili, vitu ambavyo hatujawahi kuvijua. Madini kama hayo unayatoa wapi?
Unajua kati ya vitu ambavyo mimi nimebarikiwa ni kukaa na watu wazima, watu wazee, umeelewa? Unajua wana madini sana. Kwa hiyo huwa nikipata maneno mazuri sana kutoka kwao ambayo yananisaidia kuishi. Lakini pia kusoma soma sana vitabu, kusikia hadithi, kuingia YouTube, kusoma masuala ya mahusiano, kuna niamini kuangalia zile nani quotes mbalimbali za mahusiano na nini. Kuna vitu vingi sana kwenye YouTube.
Diamond Platnumz ameweza kumsaini msanii mpya kwenye lebo ya WCB, anaitwa Zuchu. Sasa katika pitapita yangu nikakutana na story kwamba Zuchu alishawahi kuwa kwenye mahusiano na Mr. Pimbi. Nikasema no, lazima tumtafute na tujue ilikuweje. Hebu tuweke sawa kwenye jambo hilo blaza.
Sio alishawahi. Tupo kwenye mahusiano kwa sababu yeye hajatamka na mimi sijatamka kuachana.
Okay, labda mahusiano yenu yana muda gani?
Ana muda mrefu, almost 2 years.
2 years, 1 year and a half, something like that.
Ilikuweje labda unakutana naye for the first time, mnamapproach, mnakuwa kwenye mahusiano, ilikuweje? Labda uwasimulie kidogo watazamaji ili waweze kuelewa zaidi.
No, tulikutana kwenye event tu, event ya shughuli zetu hizi za sanaa. Kwa hiyo from there tukabadilishana mawasiliano. Basi tukawa tunaendelea kuwasiliana as friends. Kwa hiyo mahusiano yakajengeka kwa kupitia urafiki tu wa kuwasiliana. Kwa hiyo basi.
Hukuhofia kwamba labda Zuchu ni mtoto wa Bi Khadija Kopa, na Khadija Kopa kwenye tasnia ni mkongwe, hukuhofia kwamba itaonekana kama vile unamwibia mama mtoto wake?
No, mahusiano ni feeling. Mahusiano ni hisia. Unaelewa? Yeye ana hisia, alikuwa na hisia na mimi, na mimi nilikuwa na hisia na yeye. Kwa hiyo huwezi kuzuia hisia. Yaani hisia ya mapenzi unaweza kuzuia hisia zozote zile. Mtu anaweza kashikwa na msiba asilia akajikaza. Umeelewa? Mtu anaweza kasikia mtoto wake kafanya hivi kafanya hivi akajikaza, ukasikia chochote akajikaza. Lakini bwana, hisia ya mapenzi ina sumu kali sana. Huwezi kujikaza.
Okay, wewe na Zuchu, nani alianza kuonesha hisia kwa mwenzake?
Nadhani yeye ndo alianza kuonyesha hisia kwa sababu most of the time alikuwa ananijali. Alikuwa ananijali. By that time tulikuwa kama marafiki tu. Kwa hiyo alikuwa anaweza akakaa akauliza, bwana umekula nini? Anaweza nikatoka, niko zangu kwenye mizunguko, anaweza akapiga simu, vipi uko wapi? Ah, niko zangu sehemu fulani napiga piga misha. Mbona hujaniaga? Umeelewa vitu kama hivyo. Ah bana, samahani. Bahati mbaya sijazoea kuaga. Basi jifunze kuaga. Mimi nataka wewe unaniaga, basi fresh. Kwa hiyo nahisi yeye alianza kuingia kwenye hisia kabla yangu mimi. Though mimi ndio baada ya kuona vitu kama hivyo nikamtamkia.
Okay, unahisi una kitu gani cha tofauti ambacho kwake yeye kilikuwa special na kikamvutia akaanza kuonesha hisia kwako wewe?
Nadhani I'm humble guy, lakini pia ni mtu ambaye purukushani kwangu hazipo. Ni mtu ambaye sipendi fujo, kuanzia kelele mpaka za mwili. Ni mtu ambaye nina huruma, umeelewa? Kwa hiyo nadhani ni vitu ambavyo vimemvutia. Pia mimi ni mwanaume ambaye sipendi sana kucheat, sipendi sana kudate na wanawake ovyo. Hicho pia ni kitu ambacho kimemvutia. Lakini pia I'm handsome boy. I'm handsome boy. Yeah.
Blaza Pimbi, unasema Zuchu bado ni mpenzi wako mpaka sasa, lakini sisi tumeanza kumfahamu Zuchu baada ya kutambulishwa Wasafi. Wewe unasema ulikuwa na Zuchu ndani ya miaka miwili, kwa hiyo mna miaka miwili before sisi hatujamjua, wewe ulikuwa unamjua. Labda tufahamishe Zuchu wa miaka miwili iliyopita alikuweje?
Alikuwa wa kawaida tu kama watu wengine tu. Of course hata sasa hajabadilika sana, labda kwa sababu hiyo, kwa sababu ameanza kupata airtime kidogo ndo unaweza kuna mabadiliko, lakini alikuwa wa kawaida. Unajua hakuna kitu ambacho kina nguvu sana kama hisia za mapenzi. Hisia za mapenzi huwa hazina uoga. Hazimuogopi baba, hazimuogopi mama, hazimuogopi mtu aina yoyote. Umeelewa? Na ndio maana unaweza ukasikia mtu kajinyonga kisa mwanamke, kajiua kisa mwanamke, kala sumu kisa mwanaume. Hiyo inakuonyesha mapenzi namna gani alivyokuwa na nani yana nguvu. Huwezi ukasikia mtu kajinyonga eti anadaiwa deni na jirani. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo kwanza hicho ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, kwa nini muogope Khadija Kopa?
Ni mama yake mzazi.
Sasa mama mzazi, kwani mimi nimedate na watu wangapi ambao wana mama wazazi?
Yule ipo Khadija Kopa ipo kwenye tasnia, ni kama mama yako pia.
Ndio maana nimesema mapenzi yana hisia. Ni kama mama yangu na anaweza kama mama mkwe. Kwani kuna ubaya gani?
Baada ya Zuchu kutambulishwa Wasafi, kwako wewe ilikuweje?
Ilianza kuna mdudu alianza kuingia. Unajua kwetu sisi Kigoma Waha kuna mdudu fulani anaitwa kifushi. Yule kifushi akikutua tu hata hapa mzee utanuka sana. Kwa hiyo naweza nikasema baada ya yule mtoto kuanza kuingia pale WCB, vuguvugu zilianza za kwanza kutokupokelewa simu, na sio hivi sasa ilivyotangazwa. Vuguvugu zimeanza kabla hajatangazwa, mikakati ndio inaanza. Umeelewa? Na nahisi yawezekana aliambiwa bana, upo kwenye mahusiano, huyo labda mtu uliye naye kwa sasa haistahili, unatakiwa kuingia kwenye mahusiano mapya na mtu wa status hii labda hii, au kapewa sifa hizi na hizi. Kwa hiyo huwezi kujua wamempangia nini, lakini ninachokiamini Management itakuwa inasimamia mahusiano yake. Sababu Zuchu namjua, hawezi kuacha kupokea simu yangu, hawezi. Nimetoka naye mbali, nimemsaidia sana, kati ya watu ambao wamepush pia sanaa yake mpaka Diamond anamuona, japo mama yake ana asilimia karibu 60-70, mimi pia nina asilimia zangu. Asilimia zangu ni zaje? Sometimes ana lose hope ambayo mama yake hawezi kumshawishi. Umeelewa? Anakata tamaa ambapo mama yake hawezi kuwa na nguvu ya kumshawishi, lakini anatumia nguvu ya mapenzi ya kumshawishi. Umeelewa? Anaenda studio, anakutana na studio na maproducer wanamshawishi ngono kwanza ndo aweze kuimba, umeelewa? Lakini anakuja anakata tamaa, mimi namwambia no, usikate tamaa, mimi nitakutafutia hela. Kwa hiyo mimi napambana kwenye sanaa yangu, natafuta hela, nampa, naambia okay, nataka ngono ndo urekodi yeye. Sikiliza hela hii hapa, nenda kampe producer rekodi. Umeelewa? Anakosa sometimes nauli, anashindwa kwenda kumuomba mama yake kwa sababu mama yake ana majukumu yake. Ananiomba mimi. Sometimes hasemi, lakini najua kabisa huyu ana shida, namsaidia. Kwa hiyo kati ya watu ambao wamefanikisha kipaji chake, sanaa yake, mimi ni mmoja wapo kwa asilimia zangu kadhaa. Manake walimwengu hawachelee kusema oh, a a. Jamani, sijafanikisha kipaji chake kwa asilimia zote, ila nina asilimia zangu kadhaa. Hata ukimhoji Zuchu kesho anajua hilo na atalisema.
Kwa hiyo pesa ambazo ulikuwa unampatia Zuchu zilikuwa zinaenda kwenye sanaa yake, au ulikuwa ni kama unahudumia kama ambavyo hata ungekuwa kwenye mwanamke mwingine ungehudumia?
Kitu cha kwanza yule ni mpenzi wangu. Kwa hiyo nilikuwa namhudumia mpenzi wangu. Lakini kitu cha pili ni moyo wa mtu wa kusaidia. Umeelewa? Maana yake ni ngumu sana kukuta mtu ana mahusiano alafu anamsaidia mpenzi wake aliye na mahusiano afanikishe kipaji chake. Sababu watu wengi wanaamini kwamba nikishamsaidia huyu as long as ni mwanamke, akifanikiwa huyu ananibwaga. Kwa hiyo watu wengi wanaamini kwenye hicho. Kwa hiyo mimi nilisaidia kusaidia kipaji chake. Mbali na mahusiano tuliokuwa nayo, nilifanya kumsaidia kwamba tuna mahusiano mimi na yeye, lakini mbali na hivyo unatakiwa utoe msaada, kwa sababu hata mimi hapa nilipofika kuna watu wametoa support yao, kuna watu mifuko yao ilitoboka kunisaidia mimi kufika hapa mpaka nimekuwa Mr. Pimbi. So ili Mungu aendelee kubless na mimi kipaji changu kwa kile nilicho nacho, natakiwa kuwa support wenzangu. Mmoja wapo ni Zuchu na wengine ambao naendelea kuwa support.
Of course, mwanafamilia wa Mbengo TV, huyu ni Mr. Pimbi, anaendelea kutililika yale madini ambayo tulikuwa hatuyafahamu kwenye mahusiano yake yeye pamoja na bidada Zuchu kutokea Usafini Wasafi. Na Mr. Pimbi unasema baada ya Zuchu kuingia Wasafi amebadilika. Ni vitu gani ambavyo alikuwa anakufanyia kipindi ambacho mlikuwa wote kwenye mahusiano, kipindi ambacho yeye bado hajatambulishwa Wasafi, lakini for this time unavikosa kwa sababu tu yuko Wasafi?
Kwanza simu imekuwa ngumu kupokelewa, umeelewa? Upokeaji wa simu umekuwa mgumu sana. Naweza ikapita siku mbili siku tatu apokee simu, akakaa siku nne siku tano ndo akakutafuta. Umeelewa? Hata ile kutafuta yenyewe inakuwa ile juu juu. Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa sana, na mimi naweza nisimlaumu sana Zuchu, nikalaumu management yake, sababu hata baadhi ya marafiki zake ambao ni mashemeji zangu mimi wameshawahi kuniambia kwamba bana Pimbi shemeji, bana Zuchu sio yeye, kwa sababu unajua wale ni rafiki zake, ni mashoga zake. Manake kuna story anapiga nao za ndani ambazo mimi hawezi kuniambia, anawaambia mashoga zake. Kwa baba shemeji, usihangaike sana, sio Zuchu, usimlaumu sana Zuchu, sio kosa la Zuchu. Sisi bwana tuna uhakika management ambayo ameingia kuna masharti wamempa, kwa sababu tunamuona Zuchu yeye mwenyewe anashindwa kusema ukweli, lakini unamuona kabisa kuna kitu kinamsumbua. Once anapoona simu yangu, anapoona message yangu, umenelewa? Ni mtu ambaye wanasema anapoona simu yako anatamani kuipokea, anatamani awasiliane na wewe, anatamani kuja, lakini kuna kitu kinamuia uzito. Umenelewa? Na tunamuona Zuchu still bado ana mapenzi na wewe, lakini kuna kitu kitakuwa kimeingia katikati. Na wale wananiambia basi tunahisi tuna hofu sana na management inamlimit.
Kwa hiyo management ya Wasafi unahisi imeingilia mahusiano yako wewe na Zuchu?
Kwa dalili zilivyo, hali halisi ndio hiyo.
Last time tukawa tunapiga story na wewe, tuliweza kuongea mambo mengi sana, lakini pia moja kati ya kipengele ambacho uliweza kukiongea, ulisema kwamba kuna wakati mwingine Kutokana na jinsi ulivyo huwa inakuwa ni ngumu sana kupata watoto wakali. Unahisi hiyo inaweza ni sababu ya Zuchu kupunguza ukaribu na wewe?
No, no. Zuchu bado ananipenda mpaka kesho. Na ndio maana hata na rafiki zake, shoga zake naongea nao, wananiambia bana Zuchu bado anakupenda. Ila isipokuwa kuna kitu kimeingia katikati. Tuna hofu sana na management yake ambayo inawezekana ina mlimit baadhi ya vitu, kwamba inampa masharti. Kwa hiyo wananiambia kabisa bana shemeji usimlaumu sana Zuchu.
Mara ya mwisho kuonana naye ilikuwa lini?
Mara ya mwisho wiki mbili kabla hajatambulishwa.
Kwake unapafahamu?
Alikuhamia sasa hivi, maana sasa hivi ana makazi mapya, alikuhamia sasa hivi sipafahamu.
Wewe kwako unapajua?
Sasa anakosaje kupajua jamaa? Sasa mimi na yeye ni wapenzi tunakutana wapi?
Mnaweza mkaa labda mkawa mnakutana guest hotelini, vitu kama hivyo.
Hapana, hapana. Mimi kwanza ni msanii wa kwanza ambaye sipendi sana kukutana na watu ambao nipo kwenye mahusiano nao guest ama hoteli. Never ever in my life.
Okay, labda tungependa kujua ni mambo gani ambayo ulipanga kuyafanya na Zuchu, lakini baada ya kutokea yuko Wasafi, ukaribu umepungua, inakuwa ni vigumu pia wewe kuweza kufanikisha kuyafanya.
Ni kati ya vitu ambavyo mipango ambayo tulikuwa nayo mimi na Zuchu ni mimi kumsaidia kufikisha ndoto aliyokuwa nayo ya kipaji chake kuonekana. Umeelewa? Lakini pia tulikuwa tunatamani sana kapo yetu ndio iwe kapo ya watu ambao wanafanya sanaa lakini wana survive katika mahusiano yao. Kwa hiyo tulipanga vitu vingi sana, hiyo kunyanyuana, kubebana. Yaani ndio hivyo.
Vipi kuhusu ndoa, hamkulipanga hilo?
Ndoa ndio kitu ambacho kilikuwa kipaumbele. Yaani kati ya vitu ambavyo tulikipa kipaumbele ilikuwa ni ndoa. Isipokuwa yeye wakati tunajadili masuala ya ndoa, sababu mimi niliwisha hata tufunge mapema, lakini mama yake ndo alikuwa anamwambia kwamba bado bado subiri kidogo. Lakini yeye Zuchu alikuwa yuko tayari kwa ndoa, ila aliniambia bana, nimejaribu kuwasiliana na mama, mama ananiambia nisubiri kidogo. Kwa hiyo hebu tuvute subira.
Na katika kipindi hiki ambacho Zuchu apokei simu yako na inaonekana mama yake Bi Khadija Kopa alikuwa anafahamu uhusiano wa wewe na Zuchu, hujafikiria labda kwenda nyumbani kwa mama Zuchu labda akakusaidia katika jambo hili?
Hapana, mimi siwezi kwenda kwa mama Zuchu kwa sababu sijapeleka barua. Umeelewa? Sijaenda kujitambulisha. Mimi ni mtu ambaye na mahusiano ya kimapenzi, not official. Mahusiano ambayo hayako official, hujapeleka barua, huwezi ukaenda front kwa wazazi au kwa ndugu. Hapana, utapigwa mawe. Kwanza watu watakushangaa. Kama ningekuwa nimepeleka barua basi nilikuwa na haki zote za kwenda kwa mama yake.
Swali la kizushi, Zuchu alishawahi kuja kwako na akalala hata siku 3 bila kurudi kwao?
Mara kibao tu. Mara kibao.
Okay. Swali lingine la kizushi, ikitokea upo kwenye daladala, kuna mwanaume mwingine upo kwenye daladala amesimama na amechoka, unaweza ukampakata?
Mwanaume mwenzangu. Hapana, nitampa siti tu. Kama nimemwonea huruma basi mimi nitampisha kwenye siti yake akae.
Okay, tunageuza. Ikitokea upo kwenye daladala umesimama, umekosa siti, umechoka sana, lakini kuna mwanaume mwingine anasema hebu njoo nikupakate hapa ukae.
Hapana, maadili yetu sisi wa Tanzania na Waafrika, mwanaume hawezi kumpakata mwanaume mwenzie, wala mwanaume hawezi kupakatwa na mwanaume.
Umekosa siti.
No, it's better nisimame kwa sababu unajua wakati watu ambao wamelelewa kwa maadili, mimi pia ni mmoja wapo. Napenda sana kuzingatia maadili, siwezi kitu kama hicho.
Okay, turudi kwa Zuchu. Zuchu ataitazama hii interview. Ni jambo gani ambalo unapenda kumkumbushia kwenye mahusiano yenu, lakini pia unapenda kuendelea kumsihi na kumfanya arudi kwenye mstari?
Mi bana napenda sana Zuchu afike mbali. Pale alipokwenda Wasafi ni mahali ambapo ndoto yake itatimia. Umeelewa? Kwa hiyo mimi na support na msupport. Kama atahitaji msaada wowote wa ushauri au msaada wa aina yoyote, mimi namkaribisha. Kama ataona kuna haja ya kuendelea na mahusiano na mimi, it's okay, mimi niko okay. It's okay, mahusiano huwa yapo na Sometimes huwa yametengenezwa kuvunjika, na sometimes yanapovunjika huwa yanakuwa na sababu zake za faida mpaka hasara. Kwa hiyo you cannot force mahusiano. Kwa hiyo mimi nimwache awe huru, lakini what I can say, mimi nambless, nampa bless zote. Sina lawama kwake hata moja. Nampa bless. Yaani nampa mikono ya kheri yote. Mwenyezi Mungu ampe baraka, amfungulie zaidi ya pale ambapo ameanza kumfungulia. Naomba pia Watanzania wampokee kwa mikono miwili Zuchu bila kinyongo. Na ndugu zangu, marafiki zangu, fans zangu, msichukie eti kwa sababu Zuchu ameacha kunipokelea simu zangu, amepunguza mawasiliano na Mr. Pimbi, basi na nyinyi mumchukie. Mpeni bless zote, mpeni baraka zote, mpokeeni, mpeni nguvu asonge mbele. I hope one day atafika sehemu kichwa chake kitarudi. There is Mr. Pimbi, a best man to me. You understand? She'll be back to me. I hope she'll be back to me. Atarudi tu. Yaani ataenda, ataenda, atarudi tu. Kwa sababu I did what other people cannot did. Nilifanya vitu ambavyo kwa mwanaume mwingine asingeweza kuvifanya na hawezi kuvifanya.
Hebu hapo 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 hapo. Ni vitu gani sasa ambavyo wewe ulikuwa unavifanya kwa Zuchu lakini wanaume wengine hawawezi kufanya?
Ndugu yangu, hakuna kitu kama real love. Mimi nilionyesha real love kwa Zuchu, lakini pia nilimheshimu. You understand? Nilimpa thamani. Nilifanya vitu ambavyo mwanaume mwingine asingeweza kuvifanya. Support, a real support. You understand? Vitu vingi sana vingine huwezi kuvifanya, kuvitaja, utakuwa kama unamwanika Zuchu. Umeelewa? Lakini kwa vitu vya juu juu ni hivyo. Lakini kuna vingine vingi vya ndani ambavyo itabaki siri ya Zuchu na mimi. Sio vizuri kuweka public. Kuna watu wengine watamchukia kwamba kumbe Mr. Pimbi alifanya hiki na hiki na hiki na hiki, afu Zuchu still bado no, no, no. Hiyo itabaki hapa kwangu mimi na kwa Zuchu. That's why nakwambia ataenda, ataenda, hata kama management inambana kiasi gani, atarudi kwa Mr. Pimbi.